Na ndo hivyo tena, unaona kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo uwaga wanaweza kustopisha kwenye maisha yako, kwa kuwa sio kila mtu ambaye anafurahia au kupenda mafanikio yako fulani. Unaona, yani nafikia muda fulani ambao wewe unajiona hufai, muda fulani ambao unajiona wewe upo disrespect, so unajiona kwamba wewe ni mtu ambaye hana faida sana kimaisha. Usikue kwenye huo wakati au huo muda mgumu, kwa kuwa watu wengi uwaga sana wanajiletea sana hiyo shida, kwa kuwa ni watu ambao hawajizingatii, ni watu ambao kabisa hawafahamu jinsi gani ya kudili kimaisha au kudili kivyao. Unaona kwamba inafikia wakati fulani au wakati mgumu ambao unakufikia, inabidi hata utukane hata jina lako. Kama wewe ni mtu ambao ulikuwa kwenye huo wakati mgumu, iweje ulitukane jina lako ha? Pambana sana. Kwanza fahamu umeumba mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume inabidi apambane, na siri ya kupambana inabidi uwe mpole, mnyenyekevu. Kuna shida fulani fulani ambazo zinaweza kukujia kimaisha, zinakuletea nguvu za kukata tamaa, na kuna pia nguvu ambazo zitakuja kwenye maisha yako zitakupatia nguvu za kupambana. Unaona, utapambana kiume kwa kuwa umejaliwa neema ya kuwa shujaa wa maisha yako, na umejaliwa neema pia ya kupambania maisha yako. Usiwe kama vile watu ambao hawahitaji maisha yao au watu ambao uwaga walishaga kata tamaa kimaisha, kwa sababu unapojiunga na watu ambao walishaga kata tamaa kimaisha, na wewe huo mudi mbaya unakuingilia kimaisha. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukata tamaa, na mimi nakusihi sana, pambana, kwa kuwa maisha hayana formula, na unapopambana ni pale ambapo utakapoona chuki, vita, manyanyaso, hasira, hasara, vyote hivyo utaviona, lakini visikurudishe nyuma kimaisha. Pambana ndugu yangu, na nina imani kwamba unapopambana ni kwa kutafuta kitu fulani, na hicho kitu utakipata, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye umejaliwa neema ya mafanikio, neema ya baraka. Lakini unapoingiliwa hasira, hiyo neema unataka kuimaliza kwa kuamua haraka sana. Unaona, sio mtu wa kushika maamuzi ya haraka. Kwa hiyo pambana na usisahau kwamba kuna maisha baada ya tukio. Sijui kama upo na mimi.